Ufunguliwe leo uingie kwa maisha yako. Ile maisha Mungu alikuitia ulipozaliwa. Ufunguliwe uingie kwa hiyo maisha.
Kuna nyakati mbingu hazitoi tu majibu, bali humvika mwanadamu utambulisho mpya. Kuna mafuta yanayomwagwa, lakini kuna pia vazi takatifu linalobeba mamlaka, neema na agano la Mungu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19, Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Tangu wakati huo maisha ya Eliya hayakubaki yale yale. Mkulima akageuka kuwa nabii, mfuasi akageuka kuwa mrithi, mwanadamu wa kawaida akageuka kuwa chombo cha mbinguni. Je, kuna jambo limekuwa likikuzuia kusonga mbele? Kuna mlango ambao umekuwa ukifungwa kila unapokaribia? Kuna vita ambavyo umevipigana kwa miaka bila ushindi? Huenda si nguvu unazokosa, huenda ni vazi ambalo bado hujalivaa. Kwa maana wakati vazi lilipoanguka juu ya Elisha, historia yake ilibadilika. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:14, akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Leo hii kile kinachoonekana kama mlima mbele yako kinaweza kuwa ushuhuda baada ya kuguswa na Mungu. Kila mafuta yana kusudi, na kila kusudi lina vazi, na kila vazi hubeba mamlaka ya kulitimiza. Hivyo basi, Jumapili hii njoo katika ibada ya Holy Mantle Service hapa Christ Gospel Chapel Kariobangi. Usije kama mtazamaji, njoo kama mtu anayetarajia kubadilishwa. Hii si ibada ya kawaida, ni ibada ya Holy Mantle Service, mahali ambapo Mungu hubadilisha mzigo kuwa ushuhuda, machozi kuwa ni nyimbo, majivu kuwa uzuri, na walioonekana wa mwisho kuwa wa kwanza. Usikubali mtu mwingine asimame mahali ambapo wewe ulitwaa kusimama. Jumapili hii, Holy Mantle Service, njoo upokee kile ambacho mbingu imekuandalia. Mungu bado anawavika watu wake nguvu, neema na mamlaka kwa ajili ya msimu wao mpya.